بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hii ni darsi ya tatu, pati ya tatu ya tarafu ya Qiyama, hali ya wantu siku ya Qiyama. Tasichiangalilo darsi ya kanda na ya pili. Hii ni ya tatu. Wote witu chinayo yaqini kwa iko siku ya sisi kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mujitu hadile kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi takonda mauti, wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, ajri zinu ichiwa ni sura ntakhpata na ichiwa mbovu ntakhpata yawma alqiyama, siku ya Qiyama. Faman zuhziha anin nari, muntu takepulowa na mulo takokoko na mulo, udkhila aljannata, takhilo katika janna, faqad faz, oyo liwanile. Wama alhayatu dunya illa mata'u alghurur, dunia ni mataa na bashari za habumutu ghururi za wanafaki zastakumalizo muda wakati mahdud. Isa maadamu ikomela siku ya Qiyama, isimeme mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, siku dhiki di siku ya Allah subhanahu wa ta'ala, di yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kila mmoja tukafika ahli zumamo wawo mbujazo wana wenzao, likulli mri'in, kila moja sha'nun yughnihi, na uchintu mshishire bayaki mshishire na fakatira zake na fakatira hakukumbukiwe. Isa chadile manazuona adile ziko zintu saba stakula shahidi, ama stakula shahidi kwa jannani, ama stakula shahidi kwa muloni. Katika darsi episode ya kanda mbele malaika Allah subhanahu wa ta'ala di wal malaikatu yashhadun, malaika takula shahidi. Ya pili ni nti qala ta'ala وقال الإنسان ما لها، ما دام تكوز بيتني مدانتين افتتمو زلزال ناني يومئذ تحدث أخبارها، sku kama hiyo itakhtomora habari zote mahala inenzela kawema itakuhada mahala ichinendo kazi ovu itakuhada zote. Ya tatu ni kila munti zamani hizo, kila munti ya maadamu mujitu unzilo munti oyo huhada kila yaumin ana yaumun jadid wa ana ala ma ta'malu shahid. Kila munti siku huhada kukodishawe maadamu khambila ewe maadamu mini siku mpya na amali yawe nakhfanyo nakhshuhudira ntakula shahidi mbele za Allah. Yani ni kuwa maadamu limile itamla shahidi Allah subhanahu wa ta'ala adile yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, hadi siku ya Qiyama ni siku ndimi zao zitakula shahidi. Ya tano ni marungo yake, maadamu mikono itakoda miili itakula shahidi. Kaaya ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala adile katika surati Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, stakishfunga kana zao, watukallimuna aydihim, mikono yao watakishkodesho jawabu zao shifanyo njema watakizohada na jawabu mbovu watakuhada, watashhadu arjuluhum, miili yao watakula ya shahidi, bima kanu yaksibun, kazao washikasbatu hapa duniani. Ya sita itakula yule shahidi malaika wawili raqibun wa atid watakula ya shahidi. Na ya saba hiyo ya sita Allah subhanahu wa ta'ala adile wa inna si alaykum lahafidhina, tinakhin hafidhan amali zinu tinakhiz hafidha kiraman chabisha malaika mukarramina katibina wanakaandika ya'lamuna wanaiwa ma taf'aluna, yani nafanyo iwa wanatakuwa yatakinshuhudia siku ya Kiyama. Na sabiu na ya saba hadire ni chiwocho chawe takhtomoloa mujitu hadire katika Qur'ani, hadha kitabuna yantiqu alaykum, hadire ichi ni chuo chitu itakinlawea shahidi itakubarama ilu yinu itakinlawea shahidi. Isa tena si lazima kulangala hali yitu itakuwai siku kama iyo ya ewe muntu na masomo jitu ruda katika Allah subhanahu wa ta'ala, zangala ruhu yo zangala hali yo ruda ruhu yo kasawi kinga kabrini kudirkamana na hisabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwawete kenda qiyama kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ruda ruhu yo zangala hali yo ukoi ikomele wakati wasikh fakatak Allah subhanahu wa ta'ala. Kasamujitu di fafirru ila Allah, fakatani rudani ka Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahala ingine di wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni upesi kuleta tauba kuruda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Numake lazima chirangale ewe ni shahidi gani wetakulawiloa, ni shahidi kwawe liko muntu mema kenda jannani, mu shahidi kwawe liko shahidi kwawe muntu movu kwawe na kenda muloni. Numake hadire siku ya Qiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muda wantu wote wakumanganyiza mahala moi, Hadire watakambilowa watakubigel kele watakubigwa kele wakopi ahlul fadli ha qala fayaqulu unasun wa hum yasra'una sira'an ila aljanna hadire wanafakkato wakwantu watasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watakambilowa wakopi ahlul fadli wantu wema wakopi watasimama hadire watafakata ha watakuza malaika tukuambila hadire mboche nakinona kwani nafakatana katika janna hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam takuzoa malaika tukwambile nanini hadire takuhada sini ahlul fadli ni walikufadliyin niyo hadire tukuhada fayaquluna inna dhulimna sabarna hadire tukuchidhulmila na chisawarete hadire wa idha usia ilaina afawna hadire chitendo maovu chisameha hadire fayuqalu lahum hadire malaika tukwambila wantu kama awesku ya Qiyama udkhulu aljannata ingilani janna ya Allah subhanahu wa ta'ala fa ni'ma ajru al'amilin ni'ma na bora ya wantu wafanyizo amali njema siku ya duniani hadire thumma yunadi almunadi makita bigwal kele na ko bigwa aina ahlu sabr wa kopi wantu wachisawarto hadire fayaqumu unasun minhum watasimama wantu katika Qiyama hapo watakabilo wa kopi wantu wachisawaratiro taa wachisawaratiro maasiya wachisawaratiro msiba wachisawaratiro zote wakope dile watasimama wantu wanafakatu wanakuliko katika janna hadire fatatalaqahum almalaikatu wadile tukdirkamana malaika hadire fayaquluna inna narakum sira'an ila aljanna mbona china kinwana nina fakataka katika janna faman antum hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika takuuza nini nani watu ni nafakatu katika janna fayaquluna nahnu ahlu as-sabr hadire watakuhada sini wantu waliko ahlu as-sabr fayaqulun malaika tukuambila ma kana sabrukum iwalikuni nchisawaratiruni fayaquluna kunna nasbiru ala musibati llah hadire chisawaratira misiba ya mujitu fayuqalu lahum udkhulu ljanna hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam takambilowa enda ingilani katika janna thumma yunadi hadire makita bigol kele nako aina almutahabuna fi llah wakopi wantu shipendano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala fayaqumu unasun hadire watasimama wantu watasimama yasiruna sira'an ila aljanna watasimama wanafakkato mafakkato wanakendo katika janna hadire fatatalaqahum almalaikatu watukudirkamana na malaika fayaquluna watakuambila watu au inna narakum sira'an ila aljanna mbona chini kinmunani nafakataka katika janna hadire faman antum Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watakuambila malaika watakuuza watu au wanafakkato katika jannani nanini hadire fayaquluna watakuhadda nahnu almutahabuna fillah sini wantu waliko katika dunia shipendana kasa Allah subhanahu wa ta'ala tashipendana kasa muntu kasa yena mpende nami nimpende kasa yena pechintu nami nimpende la kuuso Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulu hadire takambilowa ma kana tahababakum hadire mchipendana ya kasani fayaquluna watakuhada kunna natahabu fillah hadire kushipendana kwa uso Allah subhanahu wa ta'ala fayuqalu lahum watakambilowa wantu lamna au udkhulu aljannata hadire ingilani katika janna kwa sababu yani mchipendano katika duniani ka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala hadire baadhi ya watu au kingia katika janna Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wa wudi'a almizanu itakuletwa mizani lilhisab wantu kila mupata hisabatoa baada dukhuli haulai aljanna baada wantu au وكان أهل الفضل أو وانتو تصورتلو يتظلموا وأتفشوا وانتو وتشواو وأنغميزة تفشوا وانتو chimara wantu wa sabri chimara wantu washipendano usomu jitu watakingira katika janna chimara Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuletwa mizani lilhisabi baada ya watu au kingira katika janna tasabatanoa فبعد الحساب بعد الحساب والسؤال نسؤالي هدي يعطى الناس كتابهم هدي wantu watakhpoa chiwo chao minhum biyaminihim wakuwa moi hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam watakhpoa chiwo chao kamkono wao wa kubli hadire wa minhum hadire kal atqiyai kama wantu wachimtii Allah subhanahu wa ta'ala mataqiyi wantu wema watakhpoa chiwo chao kamkono wa kubli na wantu watakhpoa kakubli Allah subhanahu wa ta'ala hadire kwa hao ni wantu wa jannani moja ya Allah muntu nakulangalo chintu iyi na moja wote witu moja nashifanya katika wantu watakhpoa chiwo chao kwa mkono wao wa kubli unashifanya katika al-atqiya al-abrar moja tunashifanya wantu mataqiyi mabari Wantu watakingirwa katika janna insha Allah taala. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhum bishimalihim, na wako wantu wengine watakhpowachiwo kamikono yao ya kusoto, waliyadhu billah, hadire kal ashqiya, kama wantu mashaqii, wantu wa mujitu wakaheto. Hadire walkufaru min warai dhuhurihim, mikono yao funzila kachinume chao watakhpowa makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye chambile lamna hiyo watu siku ya Qiyama watakuwa siku ya dhiki. Ha, alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth. Hadire wantu watakuwa kama ladai dari nzima. Ha, hapo siku kama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadire wantu watasimikoa watasibatoa kila moi takulangaloa mtu mema takhpoa zema ze mtu movu takhpoa ziovu ze takhtiloa katika adhabu. Hadire siku kama hiyo ya wasabeta wantu watakuwa lamna tatu. Hadire wantu watakuwa lamna tatu. Hadire tabaqatun yuhasibuna hisaban yasiran, wakuwantu hisabu zao watafanyirizoa sahali itakuwa hisabu zao. Wa humul atqiya, hadire ama ni katika watu wachimtio Allah subhanahu wa ta'ala, wataqiya watasabatu hisaban yasiran, hisabu sahali tu watasabatoa. Wa tabaqatun yuhasabuna hisaban shadidan, hadire wako wengine grupu ya pili, ya grupu tatu sakuwa moto sabatoa bumoi jannani, wa moi ya grupu ya pili watasabatoa hisabu shadidi, watasabatoa numake. Hadire thumma yuhlakun, chimara tukuhalikowa watakhtilowa kakamulo, wahumul kuffar, hadire awo ni makafiri. Hadire wa tabaqatun, hadire na grupo ya tatu yuhasabuna wa yunaqashun, hadire watasabatoa watakabilu iwaliko iwelei kila chintu. Hadire thumma yanjaun, hadire wa humul usat, hadire numaka watakfakatila na awani wantu wachimanso mujitu wa mujitu nasulokuwa samiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire siku kama hiyo siku ya Qiyama, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, hadi khadir tarataka isma muntu siku ya Qiyama isimame mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadire min baini yaday Allah ta'ala, isimame mbele za mujitu, hatta yusala an arba'ati ashya, mpaka kuzoa zintu zinne. Maadamu taka hutari kila moi mpaka takuzoa zintu hizi zinne. Yakanda hadire an umrihi fima afnah, umri wa malizeile umriwo wa mujitu khupero ntanguma kawakana mpaka mudawe welo 60 70 mala mujitu khupero umriwo malizei ile mbele zitu kwawe file umri o wote chukhupero fanyirizeni manfaishirizeni ruhuyo, manfaishirizeni waislamu, manfaishirizeni ahliyo. Ha, ya pili hadile mbele takuzo hiyo wa an jasadihi fima ablah, nguvu za sichokhupero ujana wa sichokhupero mbona ile pondoshere pondoshere kila chintu nani malizei nguvu hizo marungu aya ya sichokhupero nguvu shadidi malizei nguvu hizo. Wa an ilmihi, hadile na ilmuye, hadile ma amila bihi, fanyirizeni ilmu yaye peto, fanyirizeni manfaishirizeni. Hadile hiyo ni ya tatu takuzoa. Wa an malihi, hadile numake takuzoa tarafu ya maliye, min aina iktasabahu, petepi waliko mali aya yawe resero ile na mahisabu kama mtanga. Wa fima anfaqahu, chimara tomere pi mali ayo pete ka halali iwalikoi tomere pi chimara tomere kandila gani, hal ndile tamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala amo tomere kandila mbovu. Hadire chimaliza siku hiyo ya Qiyama, hadire wa yasalu amma fi kitabihi, takuza hiyo chiwoni kake. Hadire takulangala pela kitabu kila wa kullu insanin mujradire alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, hadire kila moy chiwoche shtambesha katika shingoye takambiliwa ni maadamu takinenda hiyo hinenda chimaliza hada kafa wa kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hutosha ruhuyo leo sabata ruhuyo. Hadire baadiyaye kuwaye komere akhiri ya chiwoche. Yaqulu Allah ta'ala, hadire Allah subhanahu wa ta'ala tamambia siku ya Qiyama hapo baadi ya kusoma hizo amali hizo zote za fanyizo, kama ni zema kama ni ziovu, takambilo ya abdi, ngala Allah subhanahu wa ta'ala kama ewe mtana wa aamilta hadha kullah, fanyize hizi zote zandishila hapo zote fanyize zalako we ha Am malaikati zadu alayka, am malaika watu wakhzidilile wakhshakabile ha fi kitabika wakhzidilile wakhadikilile tu malaika raqib na atid ndio watu wakhadikilile wakhshakabile kwa bozele fanyize zina fanyize maasiya kwa salile tumle sadaqa nzile hija nzile umra kila kitu amni ijetu. Fayaqul maadamu takuhada la ya rabbi, malaika tawakun shakaba tawakaandika chintu illa kila chintu cha mfanyizo chandishila apo cha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, walakin hadire amiltu dhalika kullahu, zote hizo mifanyize ngala mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ngala ukuru wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sichina maansa yena kichighafirila, sichina tachina mnomba yena kishpa numake ngala siku ya Qiyama baadi yawe kumaansa baadi yawe kuwawe ijire ngala rahma nkuru za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala baadi yawe kuona midhambi yote wekelela apo mbelezo tunatezi mulu unakaka rusukudafkula janna sio raha kila chintu. Allah subhanahu wa ta'ala baadi ya kusoma chiwocho zote kila chintu, mahala wawe mpenzi mtu fulani, mahala mkodhero mtu fulani, mahala bozero, mahala chenu midisko, mahala shkudo wanafiki, mahala shifanyo jisizi zote someri zimo katika chuo simeme mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wepeke tunaloya tuna mtu kukodhera isamujitu takuhada ana alladhi satartuha fi dunya alayk, nimikhistirilo duniani takuchikhiwo, wa ana aghfiruha laka, nami ndimi takusameho leo ewe mtana wa ha idhhab fa inni qad ghafirtuha lak, enda vuka mekusamehere, enda ingere katika janna. Hadire maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tukotoa watu wawili, hadire mtu mema takhtilowa katika muntu waliko duniani wanazulibu kila chintu ni maskini tatovojisi katika janna takhtomoloa takambilo nakumbuka kwawe katika dunia pete isma shida takwada la wallahi sikuona bashida mi baadi yami kwa mbele janna sikuona bashida numake takhtalo kafiri na muntu maanso mujitu kila chintu chi maanso mujitu takhtalo waqtavo katika adhabu takhtomolo takambilo wene raha tasukuma katika dunia baadi ya duniani wale migori mini kila chintu chistereha takhtavo katika amulo takambilowa wene ije takhtomoloa takambilo wene i raha tasukuma wallahi tasukuma sikuona raha ambilo takambilo wewe mtu jannani wemba abadi hufi enda takinga katika janna na wewe mtu amuloni mabuloni la daima abad. Lazima kurdaru zitu kuangala amali zitu siku ya Qiyama kwa simu jitu na radhi insha Allah taala mujitu ashfanya ahlul khairi ahlul taqwa ahlul maghfira siku ya Qiyama wa antu taqwa chiwo chao kakubli yao. Allahumma tawaffana wa anta radin anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.